Ili narudia tena, ili ni la baba na mama nyumbani. Baba na mama mkiwa nyumbani, tafadhalini. Tunaishi nyumba za kupangisha wengine, wengine tunaishi nyumba zetu, lakini pia kwa hizo nyumba zetu tuko na watoto wadogo, miaka 4, miaka 5, miaka 7, hata wengine wako miaka 10. Na ili nataka mnisikize nyote, mama, bibi na bwana. Wacheni niwaambieni kitu. Ni sawa kabisa mwanamke, usidharau mume wako. Unafaa uwe unafikiria mume wangu huyu, mume wangu tumetoa naye wapi? Mume wangu alinitoa kule kijijini nikiwa siwezi sijui hata kuoga, sina sabuni, naogea tu sabuni ya Omo, nimesongwa matuta kwa kichwa, sijui saluni, akanilete nikajua saluni. Vitu zingine kama hiyo, hata wakati unakorofisha bwanako kuwa unavikumbuka, unaregesha hiyo kitu nyuma, kama venye unaweza kurewind mshipi wa movie, unaweza kuregesha movie nyuma ukaiona. Unaregesha, unaona bwanako chenye amekufanyia tangu kutoka kwenu kukuleta hapa. Vitu vingi amekufundisha, hujui kutumia gesi, akakufundisha hii ni gesi, hujui akakufundisha vitu vingi sana. Sasa ndio mimi nasema hivi, ukiwa na bwanako nyumbani, kuna vitu mnafaa mviangazie. Kwanza tulisema juzi hapo, wanaume mnafaa muoge, muwe wasafi. Kitu cha kwanza ni usafi. Tunakuja pale kwa tendo la ndoa. Wakati mnapofanya tendo la ndoa, nataka niwaambieni kitu kimoja, na nyinyi nadhani nyote mnajua, nyinyi wanaume na mabibi wenye mmeoa mnajua hili. Tendo la ndoa ni kitu ambacho ni sarakasi kubwa sana. Ni kitu kama hata ni kitu kama ambacho okay, si cha kawaida. Na wakati mnafanya kitu kama hicho hapo nyumbani kwenu, kama nyumba ya kupanga, zingine nyumba hazina ceiling, mnafaa mmakinike. Hata heri kuliko kulifanyia hapo, muende mkakodishe guest huko, mfanyie huko. Manake si ungwana kufanya hivyo, na uko na binadamu wengine wanaishi pale, kuna watu wengine mnaishi pale pamoja. Tena kuna watoto wako pale. Watoto mko pale na watoto ambao na watoto ni wakubwa. Alafu mnaanza ile sarakasi zenu hapo, mnaanza kubandikana hapo, mzee unaanza kulima shamba hapo, na unajua ile kitu ni non-stop. Kelele zikianza pale, yule mama ataanza kupiga makelele zingine, sijui hapo, sijui ataanza kuongea kelele zingine yule mama, na watoto wanasikia, watauliza kwani baba anafanya nini mama huku? Mama kwani anafanya nini baba huku? Mzee naye anang'ang'ana pale, anang'ang'ana pale. Sasa hizo vitu zinafanya watoto wengine waanze tabia mbaya mapema. Kwa hivyo nasema ni vizuri muwe na vitu kama hizo. Mkodishe, muende mbali mkakodishe nyumba. Kama sivyo, hata mnaweza kuwa mko nyumbani kwenu, na sababu nyumba ya kupanga mko wawili, mnafaa mkuwe na hata na karedio hapo. Mkianza shughuli zenu mnafungulia redio. Hata jirani akisikia umefungulia redio, hata kama atajua huko mnafanya mambo, lakini ni sawa kidogo, hiyo iko na afadhali kuliko kufanya vitu openly pale na kila mtu anasikia. Hivyo ni vibaya sana. Tabia mbaya hiyo ndio wanaambiango tabia mbaya ilianza na mamako na babako. Mnafaa muwe mko chonjo. Hii ni kali, wanga ni kali sana. Inafikanga mahali inakuwa ni kama huyu bibi ni kama unamtoa mapepo. Hiyo wanga ni mapepo. Tunasema kumtoa mapepo. Manake ni mapepo kabisa. Hiyo mapepo inatolewa mpaka huyo bibi hawezi kufikiria. Sasa ukianza kutoa bibi yako mapepo hapo nyumbani kwako, mzee, hakikisha uko ununua hata karedio kadogo, kaspika mbili weka hapo. Wakati unaanza kutoa bibi yako mapepo, fungulia karedio. Mpaka maana kile mapepo nasema hiyo ni mapepo kwa nini? Yule bibi nafikianga anaongea hata in tongues, anaongea kwa lugha zenye hauzijui wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe wewe mwanaume. Anaongea ki lugha zingine, kumaanisha hizi ni mapepo unamtoa, na kweli wanga ni mapepo. Sasa kwa hivyo hata ukimwambia nyamaza anaweza kosa kunyamaza, na kama unafikiria ni ukweli, wewe jaribu siku moja, ikifika climax umuulize unaitwa nani, utasikia ile jina atakwambia, hujai kulisikia. Kwa hivyo mzee, wakati unatoa bibi yako mapepo, hakikisha watoto wako mbali. Hakikisha majirani pia umewajali na hawasikii. Hakikisha uko salama mahali unafanya hilo tendo. Hakikisha mumeenda vizuri, bibi na bwana mumeoga, mko wasafi, ili at least ile tendo liwe na ladha. Hiyo ndio kuweza kudumisha tendo la ndoa pale nyumbani. Lakini kama mtafanya mkiogopa watoto, mmeanza kutoana mapepo hapa, haya watoto ndio hao wako hapo, ndio huyu mtoto ameamuka, mnaacha. Mnaongojea walale tena, mnaanza kutoana mapepo tena. Hii kutoana mapepo inatakana mahali hali tulivu kabisa. Kwa hivyo nitukueni hivyo ndio tuweze kudumisha ndoa zetu.